Taarifa kubwa ambazo sasa hivi zinasambaa kwenye mitandao ni kuhusu uhamiaji hapa Arusha kudaiwa kupokea rushwa ili kuweza kutoa huduma, hasa maofisa ambao wanafanya kazi hapa kwenye ofisi hizi za uhamiaji. Na taarifa hizi zinadai kwamba bosi wa uhamiaji Arusha anashuhudia kabisa vitendo hivi vya rushwa ambavyo vinafanyika katika eneo hili. Sasa leo kaita waandishi wa habari na kukanisha taarifa hizi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba kama kuna mtu ambaye anadaiwa kutoa rushwa aweze kufika kwenye ofisi za uhamiaji ili kuweza kutoa malalamiko yake. Lakini pia kingine amesema kwamba kama kuna taarifa hizi ambazo zinasambaa aweze kwenda taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa na kuacha swala la upotoshaji ambao unasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka ofisi za uhamiaji Arusha.
Huduma zinatolewa. Kwanza hatuko customer care, kwamba wateja wetu hatuwaelekezi vizuri, hatuna lugha nzuri, na watu hatuwaeleweshi vizuri, pamoja na makabrasha tuliyoyaweka ya kuelezea huduma tunazozitoa. At the same time wakatuhumu kwamba bado watu wanakuja kulipa na kuhonga maofisa walioko eneo la counter la kupokelea wageni, kwamba huduma zile zinatolewa kwa gharama zaidi. Sasa nikaona si vyema watu wengine wa Tanzania tuwaeleze ukweli kwamba tukianza na hilo la kusema kwamba sisi hatuhudumii vyema, kimsingi hizo tuhuma si za kweli, kwa sababu kweli halisi ni kwamba somo la customer care ni miongoni mwa masomo ambayo watu tunajifunza, na lengo la kutoa huduma zilizo bora na kuelewesha wananchi ni miongoni mwa mambo ya muhimu ambayo ni lazima tuyazingatie. Sisi tunafundishwa tusiwe rude tunapokutana na, yani tusiwe wakali wala tusiwe watu wasio na staha wakati wa kutoa huduma, kwa sababu sisi pamoja ni chombo cha ulinzi na usalama tunahusika katika kuelekeza watu ambao ni Watanzania na wageni taratibu za kufata kabla ya kupewa huduma zetu ambazo ni kwa manufaa ya taifa letu. Kwa sababu sisi kwetu tunafundishwa pia hawa wananchi wanaokuja kutafuta huduma kwetu ni wateja kama walivyo wengine kwenye biashara zingine. Kwa hiyo sisi kwetu hawa wateja au wananchi wanaokuja kutafuta huduma zetu ndio waajiri wetu na ni wafalume wetu. Hatuna namna ya kutoa hudumia kwa heshima. Kwa hiyo ndio maana tumeweka milango wazi na maboksi yetu ya maoni pale kwamba endapo kuna mtu hajaridhika na huduma aliyoipewa, basi sisi viongozi na msaidizi wangu na staff officer na wakuu wa vitengo, ingawa sasa hivi hawapo, wako kwenye majukumu yao kama kawaida, tunasisitiza hao watu waone, kwa sababu pamoja na kutusensitize kwa kwenda kwenye vyombo vya habari, huwa tunashauri zaidi kwamba endapo kuna mtu amekuwa annoyed na huduma tunazozitoa, basi ni vyema wakatuona sisi viongozi tuliopo hapa ili tuboreshe pale ambapo pana mapungufu, kama kweli hilo pungufu limejitokeza. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyoongea na mimi sijalalamikiwa na mtu kwamba katukanwa, utendaji wetu ni mbovu, unless pale ambapo labda kuna changamoto labda kwenye maombi, hasa kwenye maombi, hasa kama yale mahitajio ya maombi yanakuwa hayajakamilika, lazima yule mtu tunamweleza, au ameandika zile barua za kuomba vibaya, au hajaenda kwa watendaji hiyo kwa sehemu anakotoka, ili tumtambue vizuri, huwa tunawashauri kufanya mambo hayo. Kwa hiyo zile changamoto za kawaida, lakini si kwamba tuko hapa kwa nia ya kutaka kuwasumbua wananchi kwa kutoa hapa huduma ambazo ni stahiki na ambazo ziko known, well known nchi nzima. Utaratibu wetu wa kutoa huduma Unafanana kote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nikija la pili, mtandao ulisema kwamba pana uozo wa rushwa, tena hayo mambo ya rushwa ya nyongeza za pesa kwenye vibali tunavyovitoa yanafanyika mbele yangu, mbele ya macho yangu. Ndugu waandishi wa habari, hiyo kwa kweli kidogo ilishangaza, kwa sababu mimi nimeaminiwa na viongozi wa taasisi yetu kushika hii nafasi. Siwezi nikakumbana na uozo wa namna hiyo nikauona, labda nitakuwa mjinga basi nikisema kwamba ni hilo jambo litokee halafu mimi nikalifumbia macho. Ninaomba sana mtu yoyote ambaye atafikwa na ataathirika kwa vitendo vya maofisa na askari wanaohudumia wananchi wa mkoa wa Arusha, sisemei Arusha tu mjini, ni katika wilaya zote, wala asikimbilie kwenye kuandika kwenye mitandao. Kama ataniogopa kuja atafiri kutokuja kwangu, aende kwenye vyombo vifuatavyo. Chombo cha kwanza kabisa ni TAKUKURU, kwa sababu hizi haki za wananchi wetu na serikali ilivyoweka vigezo na kiasi cha pesa kinachohitajika kupata huduma fulani, it is well known, na hutakiwi kuja na pesa yoyote hapa kwenye ofisi yangu wakati unakuja kuchukua huduma au kuomba huduma yoyote. Hela zako zinakaa kwenye simu yako. Hapo unachokifata ni namba, control number, ambayo ndo unaenda we mwenyewe kulipia benki. Hutakiwi kuja na aina yote ya senti mkononi kwamba unakuja kuitoa ili kutoa kwenye ofisi ya uhamiaji kwamba sisi tutakupa huduma. Sisi ukija na hiyo hela hatutakupa hiyo huduma, halafu utakuwa umepoteza muda wako. Wewe weka hela zako kwenye simu, njoo dai namba kama namba ile ya kulipia benki. Kisha kutoka kulipia benki unakuja unapewa risiti yako, na anayetoa namba na anayetoa risiti ni mhasibu, sio ofisa anayepokea maombi kwenye kaunta zetu.